Viongozi wa dini eneo la Kaskazini Mashariki wamehimizwa kuungana na maafisa wa polisi kupigana dhidi ya mashambulizi yanayotekelezwa na magaidi. Haya yamejiri baada ya matukio mbalimbali ya kigaidi ambayo yamepeleka vifo vya makumi ya polisi kaskazini mashariki mwa taifa. Wakati wa mkutano kati ya maafisa wa polisi na viongozi wa dini, Kamishna wa mkoa wa Kaskazini Mashariki John Otieno amewataka viongozi wa dini kuhubiri amani na kuwasihi kuripoti habari zozote zinazohusiana na utovu wa usalama.
Kwani kuangazia mambo ya usalama na amani katika eneo hii ya Northeastern, hasa Garissa. Na kwa hivyo imekuwa ni jambo ya maana sana kuleta pamoja viongozi wa kanisa na msikiti ili tuweze kuongea kwa kina, kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hali ya usalama katika eneo hili. Viongozi wa kanisa wako na wafuasi wengi, viongozi wa msikiti wako na wafuasi wengi, na ni muhimu ya kwamba wakifanya kazi pamoja na vitengo vya usalama wanaweza kueneza ujumbe ya amani na security kule mashinani, na wanaweza pia kushare information na vitengo vya usalama, na vitengo vya usalama waweze kuchukua hatua na kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Mwenyekiti wa muungano wa SUPKEM Abdullahi Salat amesema viongozi watahubiri amani kwa wafuasi na kuripoti uwepo wowote wa uhalifu miongoni mwao.
Met. We are discussing about the current situation in Garissa County and the region in general as far as security is concerned. We agreed that we'll be working together. We will sensitize the community to ensure that the development projects in this county is not going to stop. That anybody who will try to do so, we will use all necessary force with the help of the security and the government to ensure that that does not happen.
Kasisi John Mwaura ameomba wakazi kukubaliana na kufanya kazi na maafisa wa polisi ili kumaliza ufisadi eneo la Kaskazini Mashariki na kuiomba serikali kutimiza ahadi zao za kurudisha amani.
Tunaungana pamoja, Wakristo pamoja na Waislamu, tuna condemn jambo hili la Al-Shabaab na tunasema ya kwamba tunashirikiana na serikali. Sisi kama viongozi wa dini tumeshakubaliana tutapeana habari, na kwa wananchi wetu ambao tunaowahudumia kila wakati wa Ijumaa misikitini na wakati wa ibada siku ya kanisani, tunaomba mtupatie amani, pitieni kwa wachungaji, pitieni kwa viongozi wa dini, na hiyo habari itafika salama.
Otieno kwa upande wake ameongeza kuwa serikali itahakikisha wakazi wa Garissa wamerejeshewa amani.
The religious leaders wamepeana commitment ya kwamba wako tayari kutupasha habari, wako tayari kufanya kazi na sisi, na kwa hivyo ninaamini ya kwamba tutaweza kudhibiti hali ya usalama katika mkoa hii, na sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu hiyo iendelee. Tutafanya kila tuwezavyo ili tuweze kuhakikisha ya kwamba usalama imeimarishwa na development programs za government inaendelea vile ilipangwa.
Wakazi wa eneo la Garissa wanaishi kwa hofu ya mashambulizi na hivyo basi kuomba serikali kukaba uhalifu huu ili kurudisha amani katika eneo hilo. Mariam Bashir, Runinga ya Ebru.